Ni Hajati Zubeida Abdallah na ni mama mlezi wa kituo cha yatima cha Amani Foundation for Orphanages kilichopo Kibugumo, Kigamboni, Dar es Salaam. Kituo hiki kina watoto 47, watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwa kweli leo tumepata faraja sana kupata ugeni huu wa dada Salma na familia yake kutoka Tegeta. Tunashukuru sana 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 kwa sadaka walioleta kwa watoto wa kituo hiki cha Amani Foundation. Wameleta vitu vingi sana sana sana. Wameleta vitu ambavyo vitawasaidia watoto hawa, vyakula pamoja na nguo. Kwa kweli tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu ambariki sana dada huyu Salma na amjazie jaza njema katika maisha yake na familia yake. Lakini toa wito tu kwa watu wengine, hili ni jambo zuri sana la kutoa sadaka. Wajitahidi kutembelea katika vituo mbalimbali vilivyopo, waone watoto ambao ni wahitaji, basi waende wawasaidie, wawapelekee vitu mbalimbali, hususan vyakula pamoja na nguo za kuvaa watoto hawa. Na hii ni kipindi ambacho kinakuja cha sikukuu, na huenda vituo vingi hawajapata nguo za kuvaa za watoto wao. Kwa hiyo tunaomba jamii, kwa sababu hawa ni watoto wa jamii ya Tanzania nzima, kwa hiyo tunapaswa kuwahudumia wote. Kwa hiyo natoa ushauri wangu kwa watu jamii ya Tanzania ifike katika vituo vya yatima mbalimbali, vipeleke nguo, vipeleke na vyakula na mahitaji mengine, kwa sababu haya malezi ni ya muda mrefu. Kama unavolea wewe mtoto wako nyumbani na malengo yako kumsomesha mpaka awe mkubwa, mtu mzima ajitegemee. Kwa hiyo na katika vituo ndio hivyo hivyo. Asanteni sana, karibuni sana.
Kwanza kabisa niseme kwanza namshukuru Mungu kwa hii kalama ndogo ambayo huwa ananipa. Kwa sababu mimi pia ni mzazi. Mimi pia ni mzazi, huwa naelewa uchungu wa watoto. Kwa hiyo huwa nikisikia kile kitu kinaitwa watoto yatima, huwa najiuliza mambo mengi sana juu yao. Kwa sababu najua wana uhitaji pia wa vitu vingi ambavyo wao hawavipati. Kama mimi ambavyo nakuwa na watoto wangu, wakati mwingine bado mimi nipo, baba yupo, mama yupo, lakini watoto wanashindwa kuvipata. Sasa huwa najiuliza kama wale wengine watoto yatima wanawezaje kupata vile vitu. Kwa hiyo unajikuta naumia, hauwezi ukaisha mwaka bila kuja kuwaona watoto. Japo kwa kile kidogo nilichonacho na wenyewe waje wafanyeje, waje wakipate. Nikishafanya hivyo kwangu huwa najisikia vizuri sana. Yaani nafsi yangu huwa nasikia iko huru kabisa, kwa sababu huwa najiwekea kabisa nadhiri kwamba kila mwaka lazima nije niwatembelee watoto kama hawa, nilete chochote ambacho nitakachojaliwa. Huwa nasikia raha sana.
Okay, sawa. Kuna wananchi wengine pia ambao labda unaweza ukazungumza nao kama mzazi sasa ambaye umegusa kuleta chochote hapa. Unawaambia kitu gani sasa, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu lakini pia maisha lazima yaendelee.
Kwa kweli, kwa mimi kama mimi ninavyoona kuwashauri wazazi wenzangu, siku zote huwa nasema mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Huwa napenda sana kuwashauri hata rafiki zangu, watu wangu wa karibu sana. Unajua sadaka ni kitu kidogo sana, sio kitu kikubwa cha design hiyo. Napenda sana kila mmoja aweze kuguswa na hao watoto yatima, japo aje waone mazingira wanaoishi na kwa chochote kidogo wanachojaliwa kwa ajili ya kuja kuwaletea watoto kama hawa. Mungu atawabariki sana. Si kwamba ni kitu kikubwa, hicho hicho kidogo ulichonacho. Japo kuja kukaa kuongea nao kama hivi na chochote utakachowaletea, wanaridhika, wanafurahi, wanafarijika. Pia tunawapa moyo hata watu ambao wanaweza kuwaangalia watoto kama hao, wanajua la, kumbe na sisi tuna wenzetu ambao wanajali vitu kama hivi, wanakuja kutuona. Basi kwa hiyo nawashauri ndugu zangu ambao yani mko mbali na hivi vitu, kwa kweli nawashauri. Yaani ukishakuja sehemu kama hizi unakuwa una amani sana ndani ya moyo wako.
Amen.
Labda pengine kwa faida wengine, labda ujitambulishe jina lako na mahali unapotoka.
Mimi kwa kweli naitwa Salma Kada, ni mama wa watoto watatu. Naishi Tegeta, Salasala, niko Mbezi Beach. Pia na ofisi yangu hapo Tegeta opposite na Kibo Complex. Karibuni sana sana sana, ni mama mjasiriamali mdogo mdogo tu. Karibuni sana.
Okay, sorry. Sasa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.